Yeah, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV kwa mara nyingine tena. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. I'm ready kupa story zote ambazo tuko nazo leo kupitia YouTube hii ya East Africa TV. Kama umepitia mitandao ya kijamii, najua utakuwa umekutana na story ambayo inamhusu msanii Kusah. Inasemekana kwamba Kusah ameonekana na mwanamke mwingine huko mkoani Singida, yani kama amefumwa fulani hivi na mwanamke mwingine. Story imekuwa kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, sisi tukaona sio kesi, tumemwendea hewani Kusah atunyoshee maelezo zaidi kuhusiana na hii story iko vipi. Kuna ukweli wowote kwamba ameonekana na mwanamke mwingine tofauti na Aunty Ezekiel huko mkoani Singida? Huyu hapa ananyosha maelezo zaidi kuhusiana na hilo.
Nimeiona hiyo na ndio maana unaona hata niko sawa na familia yangu, sijaongelea chochote kwa sababu sometimes si kila kitu kikitokea inabidi uongee. Saa nyingine kama msanii inabidi ukae kimya. Hicho kitu hakina ukweli wowote, na kama umeona hata video ambazo zipo zinarushwa na nini, ni video ambazo niko sehemu panaitwa Regency Hotel. Hapo Regency Hotel mimi nilikuwa na after party na wale wanawake walikuja before, hata kabla ya party nilikuwa natoka kwenye PA kwa sababu nilikuwa na show kama jana yake. Wakaomba kujisnap na video za wanawake wote ambao wamejisnap sehemu ile ile. Na baada ya hapo ilikuwa ni usiku wa show, wakaja pia wakajisnap na mimi, na sikukataa kwa sababu walikuwa ni wengi na sikuona kama ina madhara yoyote. Lakini baadaye nimekuja nimeona iko vile, lakini kwa upande wa familia yangu nilionyesha kila kitu ambacho kilitokea, na kwa mtu mwelewa ameelewa kwa kitu kwa dakika moja tu.
Hii unaichukuliaje? Lakini kama wanamharibu Kusah, yupo kwenye mahusiano yake serious, ana watoto, anazungumziwa kwa namna hii, unaichukuliaje?
Ukiwa mwanaume wewe kamilika, na kama una uko timamu, lazima upange mikakati ya jinsi ya kuishi na familia yako na jinsi ya kuihandle kazi yako pia. Mimi kwa upande wangu naona haniharibia, nagundua kwamba nimekuwa, so inabidi niwe makini zaidi ya hapa ambapo makini nao. Kwa hiyo nafurahi nimekuwa naongelewa, nikifanya kitu kidogo tu kikitokea Tanzania wananiongelea na nini, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu zamani. Kwa hiyo hii pia ni moja ya kupima kwamba nimefika wapi.
Tuambie hali ya anti ilikuwaje baada ya kuona hiyo taarifa mitandaoni?
Kama mwanamke kwanza hakufurahi, lakini pia nampenda mwanamke wangu, ni mtu ambaye akiona kitu hawezi kukaa na kitu, atakuuliza. Kwa aliniuliza siku ile ile ambayo nilipostia post ya kwanza imeandikwa andikwa si na nini na nini, nikamuonyesha nikamwambia bwana, alikuwa Singida, hao watu ambao unaona hapa hadi kwenye simu yangu wapo na snap, na muda ambao na snap nilikuwa na timu yangu nzima, management, photographer wangu, dancers wangu na kila mtu. Kwa hiyo nikamuonyesha kila kitu, time na kila kitu. Akaniambia mbona ni vitu vya kawaida, alafu kwa hiyo vikaishaga siku hiyo. Kwa hiyo ni furaha tu sio.
All we know kwamba Aunty Ezekiel sasa hivi muonekano wake tofauti na ulivyokuwa mwanzo, kama amefanya surgery fulani hivi. Pia amefunguka kuhusiana na hilo la Aunty Ezekiel na muonekano wake mpya.
Kwanza hakupunguza mwili kwa ubaya. Mimi ninavyojua yeye ametumia dawa za Sibuslim na si kama amepunguza mwili. I think kilichopungua kikubwa ni tumbo tu, kwa sababu alikuwa ametoka kwenye uzazi na nini. Na mimi huaga namwambiaga siku zote chenye furaha kwako, na kama si kitu kibaya basi kwangu pia mimi ninakuwa proud nacho, kwa sababu natamani pia kumuona akiwa na furaha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimejisikia poa tu na enjoy sana.
Shape aliyokuwa nayo mwanzo na sasa hivi ipi ambayo unavutiwa nayo zaidi?
Shape ni ile ile, sasa tusema sasa hivi mwili wangu sasa hivi kapungua, alafu unajua mimi mwenyewe mwembamba mwembamba mzee, sina mwili wala nini. Kwa hiyo mimi sasa hivi na enjoy zaidi.